Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye RECAP na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, niko na mwanangu anaitwa Samir Kaka. Leo tunakutana kwa ajili ya kupiga story nyingi za kiburudani of course. Rayvanny amekuwa msanii wa kwanza Tanzania kama sio Afrika Mashariki kupata dili kubwa la perfume. Of course ni kampuni ambayo Fluid by Rayvanny ni kampuni ambayo inazalisha vitu vingi sana vya manukato, vipodozi na inafanya kazi na mastaa wengi, lakini hii Fluid by Rayvanny, haya ni makampuni mawili ambayo yanashirikiana, inaitwa Nankong Inc pamoja na Kemptman. Ni yanahusika na mambo ya manukato, unanielewa, na perfume zao zitakuwa zinauzwa madukani pia mitandaoni. Kwa hawa kampuni ya mawili yakaungana yakashirikiana yakatengeneza Fluid by Rayvanny. I think Fluid by Rayvanny ndio mkataba wa msanii wa kwanza. Msanii wa kwanza, lakini haya makampuni yanafanya kazi na mastaa wengi, lakini Fluid by Rayvanny ndio perfume ambayo imeingiwa na msanii wa kwanza ambaye ni Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny ameingia mkataba na hii brand mpya. Naweza nikasema labda product mpya inaitwa Fluid by Rayvanny. Hii ni product mpya kutoka makampuni Nankong Inc pamoja na Kemptman. Ni makampuni mawili ambayo yameshirikiana yakaproduce product mpya ambayo inaitwa Fluid by Rayvanny. Hii ni ya perfume sasa. Na niongee tu ukweli, moja ya vitu ambavyo vimechangia Rayvanny kiukweli kupata dili kama hili, nahisi ni zile collab zake za kimataifa zile ambazo alifanyaga na Nora, kafanya na Maluma, kafanya na wasanii wengi wa kimataifa. I think hizo pia zimemjengea CV. Unaona, hii ndio faida ya kufanya collab za kimataifa. Unapofanya collab za kimataifa, hata ukienda ku approach kampuni yoyote kubwa, ikiangalia kazi zako walizofanya na wasanii wakubwa na nini, hata kama kazi yako haijaenda sana, lakini kitendo cha kuaminiwa na wasanii wakubwa, hiyo inakupa fursa wewe kupata dili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachangia, sio ndio sababu moja kubwa, lakini ni vitu ambavyo vinachangia. Kwa leo tunazungumza msanii pekee kutoka Afrika Mashariki ambaye kaingia dili la mamilioni na kampuni kutoka Marekani ya perfume, Rayvanny. Hii ni issue kubwa sana na tena nataka tuipigie kelele sana. Nilichofurahi, nimeangalia, nimeona baadhi ya blogs kubwa, website kubwa Marekani zimemwandika. Sasa hivi ni vitu ambavyo sisi kwenye mziki wetu wa Bongo Flava tunavihitaji sana. Angalia mwaka 2024 tumeanza kwa Harmonize kutajwa na nani? Na Rick Ross. Unanielewa vizuri kwamba tunaangalia mziki wetu umeenda. Leo hii tunakuja kukutana na Rayvanny anaingia mkataba na kampuni kubwa ya Kimarekani. Kwenda international tunaangalia kwa kufanya collaboration, kwenda kufanya show nyingi na nini, lakini Rayvanny ameongeza kitu kingine kwenye endorsement. Huyu Rayvanny huyu ni mbishi sana. Yaani kuja kumuona Rayvanny kapotea, yani ile kapotea asikiki tena. Hiyo sio itakuwaje? Yaani Rayvanny huyo sio atakuwaje huyo Rayvanny? Sio atakuwa kazeeka? Men, mimi katika wasanii nimekutana nao wabishi. Wasanii wabishi kwenye game ni Ray. Ray ni mbishi bana. Rayvanny ni mbishi kwenye hii game. Anafanya kila kitu. Hizo remix kweli tumemwasha, hizo remix sio ni nini, lakini inawezekana pia zimempandisha, zimemsaidia. So sisi inawezekana pia tukawa tunamwangalia kwa jicho kwamba Rayvanny ni mtu anayekimbilia sana remix, lakini hatujui yeye anaangalia kwa jicho gani. Unaelewa? Yeye anaangalia kwa mwaka 2024, kiukweli ukitaja ngoma ambayo imeenda ya Rayvanny 2023, utaniambia ngoma gani? Lakini why kapata deal? Hilo ni swali lingine jiulize. Vitu vingi sana ambavyo vimechagiza Rayvanny kupata deal. Hizo mambo ya collaboration, lakini pia tumemwona katajwa kwenye Grammy. Man, kwa hiyo kiukweli katika sehemu nyeti kubwa utakuta jina la Rayvanny. Sehemu nyeti unakuta jina la Rayvanny. Sehemu nyeti unakuta jina la Rayvanny. Shout sana kwa my brother Rayvanny. Kiukweli unaendelea kuonyesha namna gani kwenye kupambana na kutumia baadhi ya vitu. Sio lazima uimbe ngoma iwe hit dunia nzima ndio upate madili. Kuna kujiongeza na ujanja ujanja fulani lazima utumike. Kwenda Grammy sio kwamba yeye alijipeleka labda kupitia ngoma zake, ni ngoma ambayo alishirikishwa na Maluma, lakini huenda imempiga hatua kubwa sana kwenye makaria yake. Imempiga hatua kubwa sana, na hili dili linaelezwa kwamba alivyoenda kwenye Grammy ndo mambo alianzia pale. Alivyoenda kwenye Grammy ndo vitu vingi maongezi yakaanza na nini. Leo hii tunazungumza Rayvanny ana show Uingereza tatu. Ya kwanza iko Northampton, ya pili iko Birmingham, ya tatu London. Kwa katika majiji matatu Rayvanny amefanya show Uingereza na alitoka kufanya show Canada. Kwa kiukweli shoro sana kwa my brother Rayvanny, kuna vingi sana ambavyo wasanii wanatakiwa kujifunza, yani kujiongeza. Yani hizo link unamwona leo Rayvanny yuko Canada, leo Uingereza, leo yuko Marekani, leo Paris, leo wapi. Hivyo vitu Vinachangia kwenye kujenga brandi, kwenye kukuza brandi, kwenye kukuza vitu vingi sana kwa msanii. Leo tunazungumza kwa mfano wasanii wa Nigeria ambao wana madili makubwa. Ina maana ukitaja wasanii wenye madili makubwa nje ya Afrika, huwezi kuacha kumtaja Rayvanny. Yaani huwezi kuacha kumtaja Rayvanny kwa sababu unaweka kwenye list ya wasanii kama kina Davido, Burna Boy, Wizkid, Rema ambaye ana Nike na Jordan. Kwa mfano Wizkid ana deal na Pepsi. I think hii Pepsi ni kwa Afrika eh? Nini Afrika ambao tunajua Big hata pia na Pepsi. Afrika, Tanzania, I think Afrika Mashariki kama sio Tanzania. Lakini pia ana MTN, hii ni ya Nigeria, Glo Nigeria. Ana deal na Guinness, Wizkid. Ana deal na Nike. Unanielewa vizuri? Ana deal na Cîroc, ile kampuni ya vinywaji ya pombe ile ambayo I think Puff Daddy ndio umeona sana P Diddy, si ndo kampuni yake. Lakini ukiacha Tecno ana kampuni na Puma. Haya, madili kama haya tunataka tuone wasanii wetu pia wanawepo. Nike, Puma zenyewe zile, Rema ana Nike na Jordan I think. Unanielewa? Davido anazo Puma. Haya madili makubwa duniani lazima wasanii wetu tuone wanakuwa huku. Huu ni Wizkid. Rema madili yake ana Beat Solo Pro Reds, ana Monster Energy, hizi ni Energy, lakini pia ana Nike Jordan. Burna Boy ana madili pia makubwa ambayo tunaona Burna Boy ana Star Lager beer, hii ni I think ni beer ya Kiafrika kabisa hii. Lakini pia Burna Boy anafanya kazi na Glo Indoors. Glo hii ni kampuni ya mawasiliano iko Nigeria. Lakini pia Burna Boy ana Universal Music Publishers, hii inahisi wasanii wengi wanayo, lakini hii ni worldwide duniani. Burna Boy anafanya kazi na Oraimo, hiyo kampuni ya earphones zile inaitwa Oraimo, I think hata Tanzania ipo, ila I think ni ya Kiafrika ile. Apple Music ana Barber na Chipper Cash, unaelewa? Watu kama kina Wizkid, kina Video na mabenki, haya mambo ya mabenki achana nayo. Tunazungumza makampuni makubwa, Nike, Puma, kwa wasanii wa Nigeria ni issue ya kawaida sana yani. Unajua mwisho wa siku, ngoja niwaambieni kitu. Sisi sio kwamba yani hivi vitu tunafaidika, yani tunapata hela na sisi, hapana. Sisi tunataka kuona ndugu zetu, watu wetu, wasanii wetu wanaendelea kupambana na kufanikiwa. Ndio furaha yetu. Tuone katika mziki wetu wa Bongo Flava unapiga hatua. Unapiga hatua kivipi? Kimziki tufanye makolabo, unanielewa? Lakini pia kwenye upande wa endorsement, endorsement ndio kwenye hela. Rayvanny anaambiwa mkataba wake na kadri unakaribia bilioni 4 za Kitanzania. 4 billion, ingawa ambao kwa dola ni dola milioni 2. Dola milioni 2, umeona milioni, I think dola milioni moja na dola milioni moja na ambayo ukija kupiga kwa hela za Kitanzania takriban bilioni 4. Hela nyingi sana hizo. Ingawa sijajua ni mkataba wa miaka mingapi na vitu vingapi wamezingatia, ila kiukweli sisi tuangalie kwenye upande wa deals tu. Yaani kwanza kupata deal kama hili linamfungulia milango mingine mingi sana. Litafungua milango mingi kimataifa. Kwa sababu kila kampuni ambayo labda ataiapproach kufanya nao kazi, wataangalia wao unafanya kazi na nani, unafanya kazi na kampuni gani, kampuni gani imekuamini. Wakiangalia makampuni ambayo yanakuamini, ni rahisi sana kupata dili. Honestly speaking, niwe tu mkweli, hatuwezi kumpa hongera mtu aliyesafisha njia ya Rayvanny. Tukianzia Tip Top, Tip Top Connection. Yeye ametoka Tip Top I think chini ya Tale pamoja na akina Madee. Unaelewa? Ametoka kule kaingia kwa Biggie. Mtu ambaye aliwekeza kwa asilimia kubwa akasafisha njia ya Rayvanny ni Biggie. Alianzia Tip Top, Tip Top wakafanya yao, lakini kuna sehemu wakagota. Unaelewa? Tip Top kuna sehemu wakakwama, wakaona kuna haja ya mwingine aje aendelee kumshika mkono. Ndivyo alivyoenda kwa Biggie, na leo the rest is history. Vingine vyote ni historia. Hawa tunaopiga kelele hizi lebo ambazo tunaona zinashindwa kuwekeza, tunapiga kelele wasanii wanabaniwa, lakini kuna lebo ambayo iliwekeza kwa huyu kijana. Kuna lebo ambayo iliamini uwekezaji, ilimwaga hela kwa huyu mtu. Yaani kiukweli tutazunguka, tutaenda mbele, tutafanya nini, wale ni lazima watajwe na wapewe shukrani zao. Hii ni kwa ajili ya afya ya Bongo Flava. Kuna watu walijisacrifice kwa ajili ya kuwekeza kwa Rayvanny. Kuna watu walijitoa mhanga. Leo tunawaponda kina Harmonize, Rayvanny mwenyewe, kina Alikiba wanashindwa kuwekeza vizuri kwenye lebo zao. Lakini yeye Rayvanny kwenye lebo yake aliyokuwa nayo zamani, watu waliwekeza kweli. Watu waliweka hela. Leo tunaona Rayvanny anakuwa mkubwa, lakini kuna watu walisafisha njia yake. Kwa kiukweli lazima tuwapongeze Na kuwashukuru pia kwa hiki ambacho Rayvanny tunaona anaendelea kufanya. Sio kwa Ray tu, even kwa Harmonize. Harmonize leo amekuwa mkubwa Afrika, lakini kuna watu waliwekeza kwake, na ndio maana kila siku tunawapigia kelele, wekezeni kwenye wasanii wenu. Nyie msingekuwa hawa kama hakuna watu ambao waliwekeza. Nyie mmekuwa wakubwa kwa sababu kuna watu walimwaga pesa zao, kuna watu waliwekeza. Unanielewa? Kuna watu waliweka hela mkafanya ngoma zikawa kubwa, wakawatengenezea brandi mkawa wakubwa. Kwa even tunazungumza leo Rayvanny, tunamzungumzia Harmonize, tunamzungumzia nani? Kuna watu walimwaga pesa. Kuna watu waliwekeza kwenye career zao. Leo tunaona matunda yao, ingawa sijui hata mtu aliyewekeza kama ananufaika na hivi vitu. Rayvanny kapata dili leo Marekani. Unaambiwa karibia bilioni 4 za Kitanzania. Unataka kuniambia mtu ambaye alisafisha nje yake anafaidika? Why? Ilikuwa business, mtu kanufaika kwenye kipindi ambayo Rayvanny alikuwepo. Sasa hivi endelea na maisha yako, lakini kuna mtu aliwekeza kwako. Ndio maana leo tunawapigia kelele Rayvanny, wekezeni kwa wasanii wenu. Harmonize, wekeza kwa wasanii. Kiba, wekeza kwa wasanii wako. Hawa wasanii tunaona wakubwa, kuna watu walimwaga pesa. Kwa shout sana kwa watu ambao waliwekeza kwa Rayvanny, lakini pia shout out sana kwa Rayvanny, kwa sababu pia hivi vitu visingekuja bila mtu mwenyewe kujiongeza, bila mtu kuwa smart na kuwa na watu sahihi. Mimi na uhakika kabisa kuna watu wako nyuma ya Rayvanny ambao sisi hatuwajui. Kuna watu wana play smart sana. Ili dili lisingekuja kama hakuna watu wana play smart. Marekani huko wangapi wanamjua Rayvanny mpaka wampe dili? Kwa hiyo lazima kuna mtu ambaye kawapelekea CV za Rayvanny, bwana huyu msanii wangu ni 1 2 3. Ana 1 2 3 na vitu kama hivi, ameitwa Grammy mwaka huu, lakini ana collab na Maluma, ana collab na Nora nani yule kutoka Canada na Morocco, ana collab sio na nani kutoka India, ana collab sio na nani na nani na nani, unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo ni msanii ambaye ana status kubwa, ndio watu wamwamini. Kwa hiyo Rayvanny ameingia kwenye orodha ya wasanii wakubwa Afrika ambao wana matangazo Marekani. Even hata blogs, hata websites za Nigeria zikitaka kuandika wasanii wenye endorsement Marekani, wanamweka kwenye listi. Zamani tulikuwa tunasema msanii wetu bwana wa kwanza kufanya collab Marekani, msanii wetu sio bla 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 Marekani. Leo tunazungumza msanii wetu wa kwanza kuingia kuwa na endorsement na kampuni ya Kimarekani. What a step. Tumetoka kwenye mambo ya collab. Mambo ya collab tushatoka huko. Sasa hivi wasanii wetu, it's normal thing kusikia Rayvanny ana collab na msanii wa Marekani. Naambiwa Ibra leo anaenda kufanya kazi na Rick Ross. Rick Ross anamtaja Harmonize kama ni watu ambao wanafanya vizuri na anatarajia kufanya nao collab. Ishakuwa normal, ishakuwa kawaida mambo ya collab sasa hivi. Yaani collab msanii wetu kwenda kufanya na msanii wa Marekani, normal. Utashangaa nini? Nini utashangaa? Tushawashirikisha akina Ne-Yo, akina Rick Ross hao hao, akina Morgan Heritage, rest in peace, Peter amefariki jana, lakini kuna Omarion, unaelewa vizuri, kuna R. Kelly tumetokea kwenye collab, unaelewa, kuna Bob Shmurda, kuna Maluma. Imeshakuwa issue ya kawaida. Now tuna deal na mambo ya endorsement. Sasa ni madili. Sasa hivi wasanii wetu lazima wape kwenye orodha watu wanaopiga madili makubwa. Sasa hivi msanii wetu Afrika Mashariki tumepata bahati, wasanii wametajwa kwenye Grammy. Yaani unaona tunavyopenya penya eh? Hivyo hivyo, lakini lazima tuende. Grammy leo ikitajwa utasema Tanzania tushapeleka wasanii bwana. Na leo matuzo makubwa MTV, BET. Nao tunazungumzia endorsement, tena sio endorsement Afrika au Tanzania, endorsement Marekani. Tunazungumza leo endorsement Marekani. Tuna msanii ambayo amepewa tangazo Marekani, tena la hela kubwa. Lazima ifike hatua hivyo vitu viwe vya kawaida yani. Kumuona msanii wetu anapata tangazo kubwa Marekani iwe normal thing, tena isiwe kwa Rayvanny, iwe kwa wasanii wengi. Wasanii wengi wapate madili Marekani kwa sababu na uhakika wale kule hela zao sio ya mchezo. Lazima unawekeza hela kubwa, unaweka hela ndefu. Kwa hiyo wasanii wetu lazima tuvione hivi viwe vingi, sisi tunafurahi. Kwa hiyo shout sana kwa my brother Rayvanny, shout sana na timu yako nzima, kwa sababu kiukweli mmetutoa kimasomaso. Kiukweli hii ni afya ya Bongo Flava. Yaani hii ni afya ya Bongo Flava. Status ya Bongo Flava inapanda. Leo ukisikia Rayvanny anatoka wapi? Bongo Flava Tanzania. Lazima kuna sehemu tunapiga hatua kwenye status ya Bongo Flava. Shout sana my brother Rayvanny, shout sana na timu yako nzima, na shout pia kwa mashabiki ambao waendelea kukuamini. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samiri. Tukutane next time.